Letea mvua ya kutosha, pengine gharama ya mahindi na vyakula zingine kama ya mboga tayari imeshuka, kwa sababu hata watu wanakula terere badala ya kwenda kununua mboga ya kabeji ama zingine ambayo bado pengine hazijakuwa. Kwa hivyo Mungu anatusuluhishia jambo moja hapo, lakini gharama ya maisha haihusiani tu na chakula. Gharama ya bidhaa muhimu kama mafuta inapandisha vitu kila kitu ingine juu. Kwa hivyo tunaona yale pendekezo katika bill ambayo inapelekwa bungeni ya finance bill ya kwamba itaongezwa ile ushuru ya mafuta kutoka 8% ile iko sasa mpaka 16%. Hiyo itafanya gharama ya usafiri kwenda juu na itafanya pia gharama ya bei kwenda juu. Kwa hivyo mafuta kama ya kerosene ama ya diesel ambayo tunatumia sana sana kwa mashamba na usafiri itapandisha ile cost of production kwenda juu. Kwa hivyo tunaendelea kuomba serikali kwamba tuhakikisha kwamba tunaweka priority areas kwa orodha ya kusema hii ni jambo la muhimu, hii linaweza kungoja, hii tunaweza kuipush kwa hiyo awamu ingine, kwa sababu priority saa hii ni kutafuta mbinu gani tutaweza kugrow economy iweze kulete gharama ya maisha chini na iweze kuongeza mapato kwa wale ambayo wanafanya biashara, kwa wale ambao wanalima na kwa wale ambao wameajiriwa. Kwa hivyo tunaomba ya